Alichanganyikiwa alipomtazama, sema huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, ataitwa mwanamke. Na hili ni la muhimu sana. Adamu alimtazama, akamkubali, akampokea. Mtu ukisema, na wanaume ndivyo inavyopaswa kuwa. Unapooa kama mimi, nione mke wangu ni nyama yangu, mifupa yangu. Usipoona hivyo, hiyo ndo hatari na tatizo. Wanaume mlioko hapa nawaambia hiyo. Usipoona hivyo, usipomkubali mke wako kwamba ni wewe, ni tatizo tayari. Na ndiyo maana shetani amenasa hapo. Macho unatakiwa umtazame mkeo. Lakini wanaume wengi tumeacha kuangalia wake zetu, tumeangalia wanawake. Shetani ametuondoa. Badala ya kumtazama mkeo, tunaangalia wanawake. Na wameumbwa vizuri. Weka wanaume watano hapa, alafu wapite mwanamke. Hata kama walikuwa na majadiliano yao, wataacha, watamwangalia. Mko hapa wanaume wenzangu. Na akishapita wataanza kumjadili. Kila mmoja anasema, ana mguu mzuri. Huyu mwingine anasema, yuko vizuri bwana. Hawajaulizwa. Hamna aliyewauliza, lakini kila mmoja anatoa maelezo yake. Ameumbika bwana. Ameumbika bwana. Na kila mmoja anatoa maelezo. Kwa nini? Ndivyo tulivyoumbwa. Sasa hiyo usipoicontrol, shetani ndio ametunasa hapa wanaume wengi. Tunaacha wake zetu, tunahangaika na wanawake. Wanawake wapo, na ni wazuri wapo. Na mwingine anasema, do, kwa nini nimewahi kuoa? Mbona huyu mzuri zaidi? Ungemuoa huyo, baadaye ungesema, do, mbona nimewahi huyu? Ndio maana watu walisema huko duniani, wazuri hawajazaliwa. Hizo mithali sio zinasemwa tu, zinasemwa kwa sababu zina maana yake. Lakini wewe mwana wa Mungu, katika juma hili nataka nikurejeshe kwenye mstari ulionyooka katika jina la Yesu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kutazama lazima tutatazama, kwa sababu Mungu ametupa wanaume kutazama, lakini control tazama yako. Mijicho isiwe kama gorori na shingo isiwe kama feni. Wameumbwa hivyo, Mungu amewanakshi zaidi. Na mimi nazungumza haya kwa sababu ni mambo ya muhimu yanayotuhangaisha na lazima tuyaseme. Na mimi nitasema hapa ili mpone, ili tupone, kwa sababu ni ya muhimu sana. Tunahangaishwa sana, na juma hili ni mafundisho. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Na changamoto kubwa iko kwetu wanaume. Amen, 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 amen. Changamoto kubwa iko kwetu wanaume. Na juma hili napenda tualike wanaume zaidi kuliko hata wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa kutazama, kumtazama mwanamke, kumtazama. Na hilo neno kutazama ni la muhimu sana. Hebu tuwekee Yohana 19 mstari wa 26 na 27. Tuwekee muone Yesu mwenyewe alisema. Kwa hiyo kutazama kupo. Mungu alipomleta Hawa mbele ya Adam hakusema chochote, akamwacha pale. Adam ndio kahangaika mwenyewe. Oh, huyu mfupa kwenye mifupa yangu, nyama kwenye nyama yangu, ataitwa mwanamke. Amekiri mwenyewe kwamba huyu ni mimi. Na wanaume wengi tunapaswa tufanye hivyo, kwamba mkeo ni wewe. Na kama mkeo ni nyama yako, ni mfupa wako, utawezaje kumpiga? Utawezaje kumuonea? Utawezaje kumuumiza? Hakuna mtu anayeumiza mwili wake. Utawezaje? Utaachaje kumvisha nguo? Wote tunavaa, na mimi leo nimevaa kasuti kangu, hata kama kana ni bana bana, lakini nimevaa hivyo hivyo.
Na mko hapa wengi huwa mnanivisha, nawashukuru sana. Na mkininunulia kina mama huwa namwambia mke wangu ili asijue kwamba na saa hii nimenunuliwa na mama fulani. Ujue kabisa mama fulani amenunulia ili nipendeze mke wangu, unione napendeza. Natoa taarifa, mnaninunulia, mko hapa. Lakini maana yake mkeo unamvisha, unampamba ili apendeze. Na tutaona huko baadaye kuna mambo mengi sana, na mimi nataka niende pole pole ili wanaume na wanawake sisi tulioko hapa tuende kwenye mstari. Kwa hiyo Mungu akaumba hivyo, akamleta kwa Adam. Sikiliza maneno anayosema Yesu mwenyewe pale msalabani. Anasema basi Yesu akamwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu. Alimwambia, amemwambiaje? Alimwambia mama yake, mama, naomba msome hiyo. Mama akamwambia na yule mwanafunzi akamwambia naye, tuweke yule mwingine. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Yesu hakumwambia amtazame kwa kumtamani. Kutazama kwa maana ya kuwajibika, kutazama kwa maana ya kutunza. Ndio wanaume, huo ndio wajibu wetu. Adamu alipomtazama na kumuona jinsi alivyo, akasema ni mfupa katika mifupa yangu, nyama katika nyama yangu, ataitwa mwanamke. Amekubali kuwajibika. Wanaume tunapaswa kuwajibika juu ya familia zetu. Tunapaswa kutunza familia zetu. Tunapaswa kuangalia, kutazama familia zetu, kutazama watoto wetu. Ni wajibu. Hapa Yesu akiwa msalabani anamwambia mama yake na mwanafunzi aliyempenda, mama, tazama mwanao. Wajibu, na wajibu huo kina mama wameuweza kutazama watoto, kutunza. Kina baba wanatutazama sana wao, wanatutunza. Sijui nyewe wenzangu, lakini mimi mke wangu ananitazama na ananitunza kweli kweli. Yuko hapa na wala sifichi hiyo. Tazama mwanao, tazama mkeo, tazama mumeo, tazama watoto wenu, tazama familia yenu. Ni wajibu, sio kutazama kwa tamaa. Sasa shetani akakamata hilo, anatutazamisha kwa tamaa. Wanaume wengi tunahangaishwa na tamaa. Unaangalia mwanamke mpaka mwingine anatembea hivi mpaka anajigonga ngo. We bwana we vipi? Nini? Utakufa. Utaporomoka kwenye shimo. Siku moja amenirushia clip moja, jamaa mmoja alikuwa anaendesha pikipiki hivi, mdada mmoja amepita. Basi sasa yuko kwenye pikipiki anamwangalia yule mdada huku, kumbe kuna shimo, bado kwenye shimo, chini kule pwa, kadondokea kwenye mitope ndani yake kubwa. Yule mwanamke akamwambia, vipi umepona? Kuna kupona tena hapo? Hapo hamna kupona, ni mahangaiko matupu. Mijicho inahangaika kweli kweli, na lazima tuwe na control katika Yesu. Na mimi naachilia baraka hizo katika jina la Yesu. Tunapoanza mafundisho haya, Mungu atusaidie, aponye macho yetu, aponye fikira zetu, aponye akili zetu, aponye maisha yetu, aponye familia zetu, aponye waume zetu, aponye wake zetu, aponye watoto wetu katika jina la Yesu. Pokea hizo baraka katika jina la Yesu. Na Yesu mwenyewe aliyesema, mama tazama mwanao, mwana tazama mama yako. Ujumbe huo uingie kwetu katika jina la Yesu. Nataka juma hili tukimaliza tuone tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Familia ni ya muhimu sana, ndio maana Mungu alishughulika nayo. Na ninyi mnaosoma Biblia mnajua Yesu alipoanza huduma yake alianza kwenye familia. Harusi ya Kana ya Galilaya haikuwa bahati mbaya. Wameona umuhimu wa familia. Na kwa nini? Kuna mapungufu ndani yake. Ndani ya familia kuna mapungufu.
Ndio maana Yesu alialikwa kwenye ile harusi ya Kana, baada ya muda wamesema oh, wametindikiwa divai. Yesu anamwambia mamake, tuna nini mimi nawe mama? Anasema wameishiwa divai sasa, hata kama hatuna namna yote, wameishiwa divai. Yule mama anawaambia chochote atakachowaambia fanyeni, kwa sababu namjua huyu. Na Yesu kweli akamwambia jalizeni mabarasi maji, tekeni, pelekeni kwa mkuu wa meza. Wanapeleka, ni divai iliyo nzuri kuliko yote. Yesu akiingia kwenye familia yako, familia yako inatengenezwa, inakarabatiwa, inakuwa nzuri, na watu watashangaa sema wale tulifikiri wamechakaa, wale tulifikiri watu wa kugombana, mbona sasa hivi wana vicheko? Yesu yuko mahali hapo, na akiwepo mapungufu yapo, lakini yeye atayabadilisha na abadilishe katika jina la Yesu. Familia yako ipokee uchaji wa jina la Yesu katika jina la Yesu. Familia yako ipokee upya katika jina la Yesu. Maisha yako yapokee upya katika jina la Yesu. Haleluya! Ni juma la familia. Tutakuwa tukiombea familia. Na wewe una mambo mengi, una ndugu zako, una wadogo zako, una dada zako na wengine. Hao wote wabebe juma hili. Andika karatasi vyao, weka pale. Juma hili na juma lijalo tutashughulika na hilo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Naona nikapata kidogo kama mwelekeo wa kuendelea hivi, lakini basi tunakwenda hatua kwa hatua. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naona mchungaji Aila anataka aombe, maana ni maombi
Nilichokuwa naomba baba, ombi langu ni moja baba, tunahitaji semina ya wanaume.
semina wanaume.
Yaani kwa fundisho lilivyokuwa linaenda na kuelewa, nimegundua kuna upande ambao unahitaji msaada, unaitwa wanaume kwa asilimia kubwa, kwa sababu sisi ndio tunaangalia, tunachanganyikiwa, tunajikunja kwenye ukuta kama mbuzi.
Ndio.
Mambo ni mengi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa baba, ukitupatia semina wanaume,
Amen.
mimi ni hivi, hebu jamani wanaume tuliopo hapa, hivi hatuhitaji semina kweli? Hebu hatuhitaji semina kweli? Baba, mambo ni magumu.
Yeah.
Kwa sina hamu ya kuomba na hamu tu ya kukuomba baba, tutengenezee wanaume.
Na wanawake.
Wanawake baba tuwaache kwanza.
Hawa wana Haya, makofi mengi mengi kwa Bwana Yesu. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako, shika sadaka yako, tumshukuru Mungu ili tuende katika majukumu yetu. Kesho wahi, tunaendelea. Tunaendelea. Sasa juma hili tutakwenda vipande kwa vipande na tutaendelea hivyo na hivi. Shika sadaka yako. Mchungaji, karibu kuombea sadaka. Na mimi nitatoa baraka. Shika sadaka yako.
Basi nyosha sadaka yako juu kwa unyenyekevu kabisa mbele za Bwana. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ujumbe uliouachilia madhabahuni pako. Tunahitaji kupona kwa maeneo mengi sana ya familia, na shetani amejua mahali pa kutushika.
Yes. Yes.
Roho uliye mwema, Baba mwaminifu, tunanyenyekea na kuomba rehema na toba mbele zako pale ambapo tulienda kinyume na mapenzi yako, lakini kila unapoachilia ujumbe una kusudi la kuliachilia ndani ya moyo wa mtu.
Yes. Yes.
Najua kabisa ndani ya mioyo ya watu tunatafakari na kujitafakari na kujichunguza. Roho mwema, Baba mwaminifu, sadaka tuliyoinua ikafanyike kama mlango wa kutusaidia kutoka pale ambapo adui ametukwamisha. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tunajichovya katika damu yako sisi na familia ile ambayo Mungu uliitengeneza kupitia damu yako ya thamani kuu sana.
Yes. Yes.
Tunaingia kwenye hiyo damu wazima wazima, e Bwana, tutakase, tuoshe kwa wingi wa fadhili zako. Ni katika jina lako takatifu Mungu uliye hai, usikie maombi yetu na uipokee sadaka ya watoto wako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen. Nyosha mkono wako juu, pokee baraka asubuhi ya leo. Pokeeni baraka za Mungu ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, furaha siku zote za maisha yako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tuenende kwa amani na tumtumikie Mungu kwa furaha. Karibu kwa sadaka yako. Karibu tena kesho mapema. Kama una rafiki yako unapenda aje asikie mafundisho hayo, mwambie kuna mafundisho yanahusiana na familia Na ndugu tutaingia huko na vijana tutagusa mambo yao na hivi kila namna. Karibuni sana, karibuni sana. Na hayo yaliyosemwa na mchungaji kwa habari ya familia kutengeneza semina ya wanaume, tutatengeneza hiyo kwa ajili ya uponyaji katika usharika wetu wa Kariakoo. Karibuni sana, na wale wenye sadaka zao maalum tunawakaribisha hapa mbele ya madhabahu, na Mungu aendelee kututunza sisi wote. Na amani ya Mungu inayopita akili na fahamu zetu ituhifadhi mioyo yetu na nia zetu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen, amen, amen. Praise, karibuni.
Hata sasa we ni Ebenezer, tulipofika we ni Ebenezer, tulipotoka we ni Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer. Hata sasa we ni Ebenezer, tulipotoka we ni Ebenezer, tulipofika we ni Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer. Hata sasa we tulipotoka we tulipofika we Ebenezer, Ebenezer. Hata sasa we tulipotoka tulipofika. Hata sasa we ni Ebenezer, tulipotoka we ni Ebenezer, tulipofika we ni Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer. Hata sasa we ni Ebenezer, tulipotoka we ni Ebenezer, tulipofika we ni Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer. Hata sasa we hey, tulipotoka we wewe ni Ebenezer, Ebenezer. Hata sasa we tulipotoka tulipofika we Ebenezer, Come on. Ni Ebenezer, ni Ebenezer. Yeah. Oh, hata sasa wewe tulipotoka we tulipofika wewe Ebenezer, Ebenezer. Hata sasa wewe tulipotoka we tulipofika Ebenezer, Ebenezer. Come on.
Sita tano ndipo niseme hatua hii moja nasema ni wewe, si kwa ujanja wangu, si kwa ujuzi wangu, ni kwa nguvu zako nimefika hapa. So hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe
Sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza.
tulipofika, hata sasa wewe
Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
hata sasa wewe
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza.
tulipofika wewe,
Tulipotoka wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipotoka